Pite bila kusema chochote. Wewe unayemfahamu, unamkumbuka mzee huyu kwa habari ya mziki, kwa habari ya vitu vingi alivyovifanya katika maisha yetu na maisha ya watu wengi, basi tunahitaji kumkumbuka mzee huyu tena na sisi ili tumsapoti aweze kusonga mbele na kazi yake. Mungu akubariki sana mzee wangu.
Amen.
Kwa majina unaitwa sena, unaitwa LEMUSI?
Lemusi, mchungaji Lemusi Msungwe Ndabila.
Amina. Tunakushukuru sana. Unapatikana wapi?
Napatikana kijiji kinaitwa Rwanda au Shipongo.
Ndio.
Umalila, Mbeya vijijini.
Amina.
Nakopatikana.
Amina. Huyu mtu anapatikana Umalila, Mbeya vijijini. Tunatamani watu wa Umalila, Mbeya vijijini, popote unaposikia sauti hii na popote unavyoitazama video hii, unaweza kusapoti mzee huyu. Tunahitaji naye asonge mbele, afanye kazi. Anasema nataka kumaliza uzee wake vizuri kwenye Injili. Ukisikia makamanda wa Umalila kwenye Injili na yeye yumo, basi ni zamu yako sasa kumsapoti na kumtia moyo. Mi nafikiri sasa angetaja namba yake. Taja namba yake ambao kama una chochote unaweza kumsapoti mzee huyu, utafanya vizuri zaidi. Na ukisikiliza na kutazama video hii, ninakuomba basi ushare na kwa wenzako na kucomment na kufanya chochote kwa ajili ya huyu mzee. Mzee, unaweza kutaja namba yako ya simu ili watu waandike, wanaposikia namba hii watakupigia na kukuuliza.
Namba yangu ya simu ni 0759 60 96 94. Narudia 0759 60 96 94. Hiyo ni namba ya Voda, ndio namba yangu, inapatikana dakika muda wote.
Amina. Mzee, basi kwa kumaliza kipindi hiki naomba basi mshukuru Mungu na kuwaombea baraka wote watakao kusapoti kwa ajili ya kupitia video hii.
Baba, katika jina la Yesu, wote Bwana naomba watazame kwa nyakati za usoni za kurudi kwako Bwana Yesu, wakati watu wengine njia zimepotea na kanisa limechanganyikiwa, lilikotoka na liendako halijui sana. Naomba Bwana tazama kupitia hii video, naomba na waombea wote watakaogusa mkono, ukabarikiwe, ukawasimamie Bwana, ukawaponye katika mengi na ukawahesabia haki kwa siku za mwisho. Hata kama ulikuwa na misukosuko ya majaribu, naomba hiyo misukosuko yote uwaponye, uwasaidie, uepushe majaribu na majanga mbalimbali yanayotokea nyakati za mwisho, katika jina lako Yesu Kristo. Bwana wafanikishe na mimi pia nifanikiwe katika jina la Yesu. Japo hatuonani, lakini kwa sauti yangu nimetamka, yoyote atakayegusa naamini kabisa atafanikiwa. Zaidi ya maombi haya, naomba ongeza zaidi ya kuomba katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Barikiwe sana. Basi ni mimi mteule Abednego, popote unaponisikia basi usiache kusapoti kazi ya Mungu ili songe mbele kupitia mzee huyu. Umkumbuke chochote utakachokipata, hasa hasa wadau wa Mbeya vijijini, popote mlipo, popote mnapotazama mzee huyu, najua hata mko wapi, mko mikoa mbalimbali, lakini mzee LEMUSI mnamfahamu kwa kazi aliyoifanya. Hebu basi kumbuka fadhila alizozitenda akiwa kijana mpaka anaendelea kufanya kazi na mpaka sasa hivi anaelekea kuwa mzee, bado anahitaji afanye kazi ya Mungu kwa nguvu zake zote. Endelea kumsapoti kwa namba aliyoitaja, unaweza ukatuma chochote ulicho nacho. Mungu akubariki. Asante kwa kumtazama.